Ya haleluya, mtu wa Mungu. Tazama, ni kwa wakati mwingine tena ambao naja mbele zako. Nimejikuta ghafla kumkumbuka John Pombe Magufuli, kwa sababu pia alikuwa ni mpigania haki, alikuwa ni mpambanaji pamoja na wacha Mungu na watu wa Mungu. Alikuwa hapendi kuonewa, alikuwa hapendi kuonea, alikuwa hapendi wa juu kumwonea wa chini, alikuwa hapendi wa chini kumdharau wa juu. Alikuwa ni mtu wa usawa. Nimejikuta kumkumbuka baada ya kuona mambo kadha wa kadha kwa watu kadha wa kadha ambao kiona unasema kweli kwa hao kweli hivi, angekuwepo yule jamaa yangefanyika haya haya 1 2 3. Nataka niongee namna ambavyo Magufuli alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye kwa namna, kwa kipande fulani alikuwa analiishi ili andiko katika Isaya 1 mstari wa 17 sema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Alikuwa ni moja ya mtu ambaye analiishi sana ili andiko, analiishi sana ili neno, ili andiko ambalo katika Isaya hapa naweza nikasema alikuwa ni mmoja mtu ambaye mpambanaji, mpiganaji pamoja na wacha Mungu. Yote katika yote imetupasa, inatupasa, inatubidi tujiingize kwa nguvu. Maana maandiko yanasema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Hata wajiingizao, wajichomekao pia hujichomeka na hujiingiza kwa nguvu. Nimejikuta kumkumbuka ghafla kwa sababu pia alikuwa ni mtu anayepinga ushoga, mtu anayepinga anapinga dhuluma ya waitwa wakubwa huko, lakini pia alisimama kuikataa, kuipinga wazi wazi COVID, Corona. Mtu haheshimiwi mtu kama mtu. Hapo ndipo napokuja kupata picha hii ya kwamba mtu haheshimiwi mtu kama mtu, bali kinachoheshimiwa kwa mtu ni kazi za mtu. Kazi za mtu ndio humtambulisha mtu, kazi za mtu ndio humfanya mtu aheshimike ama adharaulike. Mtu hakumbukwi mtu kama mtu. Kinachokumbukwa kwa mtu ni kazi alizozifanya mtu. Ndio maana mfano mzuri kwa Magufuli unakuta zikitazamwa kazi anakumbukwa Magufuli. Zikitazamwa kazi, kazi zinafanya akumbukwe. Lakini angekuwa hajafanya kazi zozote, kazi yoyote, basi angekuwa kazima kwa staili, kwa namna kama hiyo. Naongelea nini hapa? Naongea nini hapa? Mpaka naongea haya, naongea ni ili walau tuweze kuivaa sura na picha aliyokuwa ameivaa. Walau tukajichomeka katika andiko kama hili na maandiko mengine mengi kadha wa kadha, tunaweza tukatokeza matokeo chanya. Kumbuka pia sisi tuliumbwa na Mungu mmoja, tulitoka kwa Baba mmoja, ambao watu wote tuna utu, tuna ubinadamu, ambao ni kazi sana Kumuona mwingine analia, mwingine anaumia, mwingine anateseka, kufurahia. Ni kweli unaweza ukafurahia kwa mdomo, lakini moyo na dhamira vikazidi kukushutumu, kukuhukumu sana. Kwa hiyo tupambane, tupambane tu, tupambane, tupambane sana, tupambane, tupambane, tupambane. Na mimi pia ni mmoja mtu ambaye nitapambana kwa gharama yoyote sana.